Nyinyi najua mna furaha, si ndio? Nianze kwanza kwa kuipongeza sana serikali ya awamu ya tano na awamu ya sita. Na kwa kweli mimi niseme ukweli, tunaye rais ambaye amefanikiwa kuonyesha uwezo wa kuendeleza miradi na kuikamilisha. Alianza akiwa makamu wa rais chini ya rais wetu hayati John Pombe Magufuli, yeye akiwa makamu. Wakasema watu wa Mwanza, kila tukienda hospitali ya Ocean Road pale Dar es Salaam, ngapi wanafahamu Ocean Road? Hospitali ya kansa. Pale Dar es Salaam tuna hospitali ya kansa inaitwa Ocean Road. Inalaza watu wa kansa peke yake. Ukienda hospitali ya kansa ile, mwenyekiti, leo mimi huwa nakwenda pale mara moja moja. Watu wote wanaouguza wagonjwa ambao wanakaa chini ya ile miti ile hospitali wanaongea Kisukuma. Na huko Dar es Salaam, hata leo ukija Dar es Salaam ukasema nikatembelea Ocean Road, wakati unapita pita Ocean Road utasikia watu wanaongea Kisukuma, mwadera mlemo na ukayama lakini watu wako wanaendelea kile. Lakini huko Dar es Salaam tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba wagonjwa wengi wa kansa wanatoka kanda ya Ziwa, wengi na Wasukuma wengi sana pale. Mimi kuna siku wanaenda pale angalau kuwasaidia, maana wengine wametoka huku mikoa ya kanda ya Ziwa, hapa hata hawana ndugu, wanalala pale pale hospitali. Kwa hiyo kuna wakati mimi na familia yangu tunaenda pale kuwagawia misaada, ni Wasukuma wenzangu. Sasa rais wangu John Pombe Magufuli hayati akiwa na makamu wake wakasema lazima tuliondoe tatizo la kansa kanda ya Ziwa. Utafiti ulipofanyika ukagundua kwamba kinachosababisha kansa kanda ya Ziwa sio kilichokuwa kimefikiriwa mwanzo. Mwanzo walifikiri kwamba ni mercury, zebaki ile ya kwenye madini ambao wanaosha dhahabu alafu inatiririka kwenda kwenye maji, maji tunayokunywa ndio yanasababishia kansa. Lakini utafiti ulipofanyika ukaonekana kinachosababisha kansa kanda ya Ziwa sio zebaki, ni sumu kuvu. Mazao yetu tunapolima kwenye utunzaji unakuta inaota juu kama kalubi ka rangi ya kijani, ile ndio sumu kuvu kwenye mahindi na kwenye karanga. Na wengi tunafahamu mbute, mjima ni mbute ya jaga ya tile mbute tileo jaga ye mbute ikaye mbute ole mamaliwa ogoza ogundeka yanakuwa mbute hapo tena nikaitwa paraga wa kocha hamoto nonu sana, lakini mbute najo mpaka jigole kwanza. Sasa mandege nako mahindi nayo ukiyaweka hivyo yanaota kwenye unyevunyevu ule, yanaota rangi ya kijani inakuja juu kama ganda hivi. Ile ndio sumu, ile ndio ukiitumia ile inaenda mwilini inakusababishia saratani ya aina mbalimbali. Inaweza kuwa ya saratani ya damu, saratani ya utumbo, saratani ya uzazi, saratani ya titi, lakini kumbe ni chakula. Rais wetu na makamu wake wakakubaliana pale Nyakasungwa tujenge ghala la kuhifadhi mazao, yatahifadhiwa vizuri ili yasiweze kuwa na sumu kuvu. Pigeni makofi serikali yetu. Kazi ikaanza, marehemu akapumzika, makamu wake akawa rais, akaiendeleza hii kazi mpaka imefikia asilimia 90 na ngapi, injinia? 90 na ngapi sasa?
Imekamilika kwa asilimia 100.
Imekamilika kwa asilimia 100 kamili. Tupigieni makofi mkandarasi. Na imekamilika mkandarasi akiwa amelipwa milioni 300, hajaza 400 haijafika. Ina maana mkandarasi bado anatudai, lakini amefanya kazi mpaka imekamilika bila kulipwa. Tumpigie tena makofi mkandarasi wetu.
Leo tumejumuika hapa ili tumshukuru rais wetu kwa kukamilisha hii kazi. Wakina mama wengi wanaugua kansa ya maziwa, si ndio? Si ndio ndugu zangu? Kansa ya kizazi, na yeye ni mwanamke mwenzenu, si ndio? Akasema anaokoa maisha ya kina mama wenzake. Kwa hiyo tumekusanyika hapa kwa jambo moja tu, kumwambia Mheshimiwa Rais wetu asante sana. Sawa ndugu zangu? Hebu kwa pamoja tuseme asante Mheshimiwa Rais. Tuseme asante Mheshimiwa Samia. Asante Mheshimiwa Samia. Namshukuru sana Mheshimiwa Bashe kwa kuwajali wananchi wa Buchosa. Tumpigie makofi Mheshimiwa Bashe. Amenipa salamu nyingi niwaletee. Anawaomba mradi huu muutumie vizuri, mradi huu muutunze vizuri, mradi huu sasa ni wa kwenu. CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Nyakasungwa oye! Kwa hiyo mmeletewa uchumi. Rais ameamua kupeleka maendeleo vijijini. CCM oye! Rais ameamua kupeleka maendeleo wapi?
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.